Mamia ya waandamanaji walikusanyika nje ya makao makuu ya polisi huko Brooklyn Center katika jimbo la Minneapolis hapa Marekani jana, katika usiku wa nne wa maandamano kupinga kifo cha Marekani mweusi aliyepigwa risasi na polisi mzungu. Maandamano yalifanyika siku ambayo polisi Kim Potter alishitakiwa kwa kosa la mauaji ya kijana aliyekuwa na umri wa miaka 20 Daunte Wright katika shambulizi lililozusha ghasia baina ya polisi na waandamanaji. Mashitaka ya Potter yalifunguliwa siku tatu baada ya Wright kuuawa wakati aliposimamishwa na polisi, huku kesi nyingine ya polisi ikiendelea ya kumuua Marekani mweusi George Floyd mwezi Mei mwaka jana. Mkuu wa polisi wa Brooklyn Tim Gannon alisema afisa huyo wa polisi mwenye uzoefu wa miaka 26 kazini alitumia bunduki yake kwa bahati mbaya na kumfyatulia Daunte badala ya kutumia bunduki ya kushtua Jumapili iliyopita. Muda mfupi baada ya saa 5 usiku, polisi jana walitangaza kwa kutumia vipaza sauti kwamba mikusanyiko ya waandamanaji ni kinyume cha sheria na kuamuru watu wote kutawanyika. Wakati haya yakiendelea, jimbo la Minnesota nchini Marekani linajiandaa kufahamu matokeo ya kesi ya mauaji inayomkabili afisa mwingine wa zamani wa polisi Derek Chauvin. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Jesusemen Oni.
Mivutano inazidi kuongezeka katika jimbo la Minnesota hapa Marekani kuhusiana na vifo vya wanaume wawili weusi katika mikono ya polisi, huku maandamano yakifanyika kila siku tangu Jumapili, wakati kijana Daunte Wright mwenye umri wa miaka 20 alipopigwa risasi na kuuawa akiwa ndani ya gari lake baada ya kusimamishwa na polisi.
Put her in jail. Like they would do any one of us.
Ofisa polisi Kim Potter alikamatwa na anakabiliwa na mashtaka ya kuua bila ya kukusudia kwa kile maafisa wanasema kwa bahati mbaya alichukua bunduki yake na kumuua Wright. Hivi sasa yuko nje kwa dhamana.
If she didn't know in 26 years,
Kama hakufahamu katika miaka 26 tofauti ya ukubwa na uzito wa bunduki na teza, basi alikuwaje polisi kwa miaka yote hii? Vipi hata amekuwa katika jeshi la polisi kwa muda mrefu hivyo?
Kilomita chache kutoka eneo hilo, ofisa wa zamani katika jeshi la polisi Minneapolis, Derek Chauvin, kesi yake inaendelea kwa tuhuma za uhalifu ambazo zimetokana na kifo cha George Floyd hapo mwezi Mei mwaka jana. Mtaalamu wa magonjwa alitoa ushahidi Jumatano kwa upande wa utetezi wa timu ya Chauvin na kusema kulikuwa hakuna ushahidi kwamba goti la Chauvin lilikuwa na athari yeyote kwenye shingo ya Floyd na kwamba vigezo mbalimbali vilipelekea kifo chake.
The toxicology, the fentanyl and methamphetamine.
Kiwango cha dawa za kulevya fentanyl na methamphetamine.
There is exposure to a vehicle exhaust, so potentially carbon monoxide poisoning, or at least an effect from increased carbon monoxide in his bloodstream, and paraganglionoma.
Pia kuna kupata hewa chafu kutoka kwenye gari, kwa hiyo sumu ya carbon monoxide au ongezeko la carbon monoxide katika damu yake na matatizo ya kawaida ya kiafya aliyokuwa nayo. Kwa hiyo ukichanganya yote haya yamesababisha kifo cha Bwana Floyd.
Alikuwa na maelezo tofauti na wataalamu wengine wa afya wa upande wa mashtaka ambao walitoa ushahidi wao kuwa Floyd alifariki kutokana na ukosefu wa hewa ya oxygen kwa njia ambayo ilihusishwa kuwekewa goti kwenye shingo kwa zaidi ya dakika 9. Waendesha mashtaka walihoji ugunduzi wa Fowler.
If you apply pressure to someone's neck and squeeze until the person becomes unresponsive, and you maintain that pressure for at least 4 minutes, you will cause irreversible brain damage because you will have starved the brain of oxygen. Is that true?
Correct. It takes 4 minutes of no supply of oxygen to the brain to cause irreversible brain damage.
White House Jumatano imelitaka bunge kupitisha mageuzi ya kisheria kuhusu polisi.
Too often in this country, law enforcement uses unnecessary force, and too often that results in the death of Black Americans.
Mara nyingi humu nchini polisi wanatumia nguvu kupitia kiasi bila umuhimu, na mara nyingi matokeo yake yanakuwa ni vifo vya Wamarekani weusi.
Vifo vya Floyd na Wright vimepelekea maandamano na wito wa haki kwa watu wa rangi tofauti hapa nchini Marekani. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Shukrani Mkamiti Kibayasi kwa taarifa hiyo, na Duniani Leo inafuatilia kwa karibu kuhusu kesi inayoendelea.